Sijakuja hapa matembezi. Nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi Mungu amepanga ifanyike katika sehemu hii. So mimi nawashukuru sana, nashukuru Father na viongozi wa hapa na waumini kwa kutukaribisha. Na tumefurahi sana kuungana na nyinyi katika ibada hii. Ibada ambayo tumepata baraka nyingi na tumenenewa neno la Mungu ya kutuunganisha, kutuweka pamoja na pia kutueleza vile tutazidi na kutekeleza wajibu wetu kama Wakristo and as stewards of God's people. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimesikia kwamba mlikuwa mnamtafuta governor siku nyingi awatembelee. Sasa nyinyi hamkujua vile ya kutafuta governor. Kama mungetaka governor afike mapema, mungenitafuta mimi ndio ni. Simeona nimefika, governor amefika. Lakini ili nifike hapa, wakati nilisema jana kwamba wiki hii nimekuwa na ushirika mkubwa na Wakristo wa Katoliki na ningependa pengine Jumapili pia nije kanisa la Katoliki. Huyu governor akanitumia message kwa simu yangu akaniambia, "Bwana, kama ni kanisa la Katoliki, mimi niko na mahali tunaweza kwenda kesho." Eh? So na nimefurahi sana tumefika hapa. Nawashukuru kwa vile mmeendesha hii ibada. Nimeona watoto wetu wameimba vizuri, nimeona kwaya yetu wameimba vizuri, na mimi nataka muelewe ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. The children of our nation are a blessing to families and to us as a nation. Na inatubidi sisi wote, vile watoto hawa tunawapangia mambo mazuri kanisani, vile vile ni vizuri tuwapangie mambo mazuri kama serikali, na ndio sababu nimeweka msingi mkubwa sana kwa mambo ya elimu. Hapa Nairobi nilifanya mkutano wiki iliyopita na viongozi wa Nairobi. Niliita gavana, nikaita wabunge wote, tukaketi chini na nikawaeleza hapa Nairobi bado tuko na shida kubwa. Watoto wengi Nairobi hawana madarasa ya kusoma, na nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali kujenga madarasa katika Nairobi County. Kila mbunge, nataka mnisikize vizuri, kila mbunge nimempatia milioni 58 na nimemwambia watengeneze at least 30 new classrooms in Nairobi County, kwa sababu hawa watoto wetu is a blessing to us, ni baraka tumepatiwa na Mungu. Wakikosa kwenda shule tutakuwa na matatizo, na ndio sababu vile vile katika mwaka mmoja na nusu imepita tumeajiri waalimu 56,000 wapya wa kusomesha hawa watoto wetu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunajenga madarasa mengine 16,000 ya grade 9 kwa sababu hawa watoto, watoto wa Kenya, na kwa hawa watoto hata mimi mtoto wangu yuko katika hii mtaratara hii ya CBC. Eh? My own child. Nyinyi mnanielewa? Najua mara nyingi viongozi kama mimi wanapeleka watoto wao kwa sijui inaitwa Ile ya wazungu. Lakini mimi nimesema kama mimi ni rais na mimi nasimamia masomo ya watoto wa Kenya, lazima mtoto wangu awe katika hiyo masomo ya watoto wa Kenya. It is the only way other parents can trust their children with an education system that is run by the government of Kenya. So hiyo mpango yote tunafanya. Na wakati nimefika hapa, MCA wenu huyu Bwana Magoba na viongozi wa hapa wamenieleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watoto hapa pia ya masomo. Na ndio nimesema ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Jacaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi ikitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing, ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuhangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza, stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na tayari nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo PS mwenye atasimamia hiyo kazi. Huyu muungwana anaitwa Charles Hinga. Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Kuanzia kesho. Nyinyi mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo la pili,